Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Darasa la leo tunaenda kuangalia mbinu tano za kugeuka sumaku ya kuvuta pesa ili utajirika haraka. Inawezekana kwenye maisha yako unatafuta mvuto wa kuwa na pesa nyingi, kuvutiwa na pesa, lakini pia kuandamwa na pesa kila mahali. Inawezekana umeshachoka hali ya kuwa na ukata, hali ya kuwa maskini, umeshachukia hayo maisha, lakini hujui kanuni, hujui mbinu na hujui namna ya kuwa na mvuto wa kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Watu wengi ambao unawaona ni heroes wametengeneza historia za kudumu hapa duniani, watu ambao wameweza kuwa na mvuto wa kipesa. Sasa na wewe leo nataka nikupe ukweli kwamba na wewe pia unaweza kuwa sumaku ya kuvuta pesa na pesa zikuandame. Usiwe na changamoto na pesa na uweze kuishi maisha ambayo ni ya thamani sana kuliko kuwa ni mtu omba omba, kuliko kuwa ni mtu ambaye analia kila siku, kuliko kuwa ni mtu ambaye amejikatia tamaa, ambaye unajirani na kujiona kwamba wewe huwezi ukafanikiwa, huwezi ukawa mtu mkuu au kumiliki pesa nyingi. Sasa leo nataka uzingatie mbinu hizi kuu nne. Hizi mbinu kuu nne ukizingatia ukazifanyia kazi, basi sahau kuwa maskini, sahau kutokuwa na mvuto wa kipesa, lakini pia sahau kuwa na changamoto ya kipesa maisha yako yote. Mbinu ya kwanza kabisa ni kuwa ni mtu wa kushukuru kwa kile ulicho nacho kwanza. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kuwa na mvuto wa kipesa kwa sababu kile walichonacho kwanza wanakidharau, wanakiona kwamba hakina thamani, basi wanajikuta wanapambana kutafuta mambo makubwa, lakini yale madogo walionayo ambao wanahisi ni madogo, basi wanayapuuza, hawayabajeti vizuri, hawayazingatii vizuri, lakini pia hawashukuru kwamba hapa nilipo, yes, basi nipatumie kama njia ya kukua zaidi. Kumbuka kwenye maisha, ukiwa ni mtu wa shukrani, unatengeneza milango ya kupata kitu kikubwa zaidi. Ukiwa na kidogo na usishukuru, basi sahau kupata kitu kikubwa. Lakini ukiwa na kidogo ukashukuru kile ulichonacho na ukaanza kupambana kuongeza kile kidogo ulichonacho, unazidi kuongeza, basi ni rahisi sana kuwa na mvuto wa kipesa. Lakini mbinu ya pili ambayo nakupa ni kuiandikia pesa barua. Ina maana gani? Inawezekana useme, oh, hivi Johannes hapa una maana gani? Lakini ninachojaribu ni kuzungumza hapa ni kwamba usiwe adui wa pesa, wala usiwe na negative mindset au mawazo hasi juu ya pesa. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa, watu wengi wameshindwa kupata pesa nyingi kwa sababu wametengeneza mfinyo au ufinyo wa mawazo kwamba pesa ni kwa ajili ya watu fulani, pesa ni kwa ajili ya kabila fulani, pesa ni kwa ajili ya familia fulani. Wamejikuta wao wakijitamkia maneno au wakijiwazia maneno kwamba bana, sisi hatuwezi kuwa tajiri bana, sisi ndio hivi tumezaliwa maskini, mbona babu yangu alikuwa maskini, babu yangu alikuwa maskini, bibi yangu alikuwa maskini, basi hatuwezi tukafanikiwa. Ukiwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kuiandikia pesa barua, tena barua ya kimapenzi kwamba yes I love you, you were attracted to me, you will become my friend, you are my friend, hapo itakuwa ni ngumu. Lakini unapoanza kuiandikia barua kwa kuivuta kwako, basi nakupa uhakika ni rahisi sana kuwa tajiri na kuwa mtu yeyote unayemhitaji hapa duniani. Lakini kanuni ya tatu ni kutunza na kuendeleza kile ulicho nacho. Inawezekana una kitu ni kidogo sawa, lakini umekipuuza, kwa hiyo unaacha ukipambana, ukiboresha, unashika hiki, unashika hiki, unashika hiki. Watu wengi wanakufa maskini kwa sababu wanajikuwa wanatumia pesa nyingi kuwekeza kwenye vitu tofauti tofauti, wakihisi kwamba watatengeneza pesa. Wanapuuza hichi kwa sababu ni kidogo, wanapuuza hichi kwa sababu wanaona hakiendelei. Lakini kumbuka, pale unapokuwa unapoteza muda, unapoteza nguvu, unapoteza fedha zako kwenye kuwekeza hichi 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 bila kusimama na kitu kimoja, hata kama ni kidogo, ukakiboresha ikakuwa zaidi, basi sahau kuwa ni tajiri, sahau kuwa ni mtu mwenye pesa nyingi, sahau kuwa ni bilioni hapa duniani. Lakini ukiweza kutunza kile ulichonacho, ukakiendeleza, ukakiboresha, ukajituma zaidi kwa kile kitu, hata kama ni kidogo, basi kitakuja kiwe kitu kikubwa na ushangae. Kumbuka, mbuyu nao ulianza kama mchicha. Lakini kanuni ya tatu na ya mwisho ambayo nakushauri izingatie, amini ya nne na ya mwisho ambayo nakushauri izingatie, ifanyie kazi, ni kutengeneza maneno au kujitamkia maneno ya baraka, maneno ya kuvuta pesa, maneno ya kuvuta utajiri, maneno. Kumbuka, nguvu, mafanikio, Ushindi, utajiri upo kwenye maneno yako. Je, wewe unajitamkia nini? Unajinenea nini? Unajizungumzia nini? Unajiona kama nani? Kumbuka, unapobadilisha mtazamo na jinsi wewe unavyojiona, ndo mwanzo mkubwa wa kubadili historia ya maisha yako. Watu wengi wanashindwa kutambua hii kanuni, ndio maana wanazidi kuteseka na hasara, wanazidi kuwa maskini, wanazidi kupata vikwazo, wanazidi kuingia kwenye madeni. Lakini leo nataka ukiamka asubuhi na mapema kabisa, sema mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa mtu mkuu, mimi ni bilionea, mimi na fedha nyingi, sitopata hasara, mimi ni kila kitu, naweza kupata chochote ninachokihitaji. Unapokuwa unajinenea mambo mazuri, mambo ya baraka, mambo ya ushindi, mambo ya kibali, mambo ya mafanikio, mambo ya fedha, basi fedha itavutika kwako. Utakuwa ni sumaku ya fedha, utakuwa na mvuto wa kipesa, kwa sababu hasara zote zitaondoka. Utatengeneza mindset ambayo itavuta mambo mazuri, harufu nzuri ya kifedha kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John, la Success Life Coach. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.